Kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii au kwenye platform mbalimbali za wasanii ambapo wanaweka nyimbo zao hasa zikiwa mpya, utakutana na ngoma hii kutoka kwake Rayvanny Rara. Hii ngoma ilitoka muda kwenye EP yake ilikuwa inaitwa New Chui, lakini hii ngoma ilikuwa imetulia kidogo, lakini tunaona hivi sasa ameweza kuachia video, na mimi niko hapo kukuelezea ni aina gani ya video. Tunajua kabisa Rayvanny anajaribu kuwa msanii wa tofauti tofauti na tulivyokuwa tumemzoea Rayvanny, ndio maana akajipa jina la New Chui, yani chui mpya. Sasa kwa nini niko hapa na kwa nini nataka nikwambie hii story? Nataka nikwambie kitu ambacho kwa mimi nimeona ni kina utofauti kidogo na kina ubunifu. Tumeona wasanii wengi wa hivi sasa kwenye upande wa Bongo Flava wamejaribu kuwa wabunifu sana, wamejaribu kuwa wanaleta utofauti mkubwa sana. Tumeona hivi karibuni Diamond Platnumz, Harmonize na wasanii wengine wengi wanajaribu kufanya video zenye ubunifu mkubwa, yani creativities zinakuwa kubwa sana kwenye video, tofauti na tulivyokuwa tunaona mwanzo. Ilikuwa tu mtu anachukulia kawaida kwenda kushoot video. Sasa ukiangalia hii video bwana, ni video ambayo imetawala mahaba kweli kweli, na inaonyesha kabisa humu ndani wako watu wawili tu. Video imeweza kumalizika na watu wawili, kama walikuwa wengine basi walikuwa behind the scene, lakini watu ambao wako ndani ya hii video ni wawili, ni Rayvanny na mwanadada huyu. Video inaanza inaonyesha Rayvanny yuko beach hivi na mwanamke anamfuata kwa nyuma, then wamejaribu kushikana kwa hisia, huu kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia mwanadada huyu ambaye ameshiriki kwenye hii video anaonekana kuwa comfortable, yani amejiachia kweli kweli ndani ya hii video, yani amekuwa simple classic, lakini pia mavazi aliyovaa ni simple lakini yanavutia, yani kwa upande wa video ni mavazi ambayo yanavutia kweli kweli. Lakini pia ameweza kuonyesha ufundi wa kucheza. Kama utafuatilia hii video kwenye YouTube channel yake Rayvanny, utagundua mwanadada huyu kwenye upande wa kucheza anacheza kweli, na ni zile cheza kama za freestyle hivi za kujinyonga kihisia zaidi, lakini pia action yake ya usoni imekuwa very very unique, yani ni kitu cha tofauti kabisa na vile ambavyo tumezoea kuona video nyingi ambazo inaweza ikachukua madansa wengi lakini ikashindwa kuweka hisia, lakini hii ameweza kujiachia yeye mwenyewe. Lakini miondoko ya video hizi tumeziona kwa Wizkid, tumeziona kwa Diamond Platnumz, ambazo unakuta mwanamke ndo anakuwa anacheza sana na mwanaume anakuwa ametulia pale, yani ameweka pose moja au ya pili vile, lakini mwanamke ndo anakuwa anajiachia sana, yani anatumia maumbo yake na mwili wake kuweza kuonyesha uzoefu wa kudance, yani ni freestyle dancing. Kwa hiyo inakuwa inapendeza sana video na inavutia sana video, lakini hivyo lazima umpate mwanamke ambaye anajua kucheza na hisia na ambaye anajua ku freestyle muziki, sio yule ambaye anafuata style. Hii uchezaji huu bwana ni uchezaji ambao hautakiwi ucheze style moja, yani unacheza style yoyote ile ambayo inaweza ikamvutia mtu, haswa pale kwenye upande wa music. Sasa ukiangalia pia Rayvanny na yeye ameweza kutulia, kuna shot ya beach, kuna shot ambayo amekaa kama ndani hivi, kuna music kwa mbali inacheza, lakini pia mwanamke huyu anajiachia. Hii ni sehemu ya counter. Kama unajua sehemu ya counter ni zile sehemu ambazo ukienda kama bar hivi au ukienda sehemu ya kusoma vitabu na nini, kuna sehemu special ambayo inaitwa counter ambayo inaweka vinywaji pale. Sasa wewe unaenda ukajichukulia mwenyewe vinywaji au kuhudumiwa na mtu, lakini humu Rayvanny mwenyewe anajihudumia inaonekana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anahudumia pale vinywaji. Lakini pia kuna karata humu ndani zimeweza kutumika, kuna hisia kali kweli ya huyu mwanadada. Mwanadada ni mrembo kweli kweli, sijui asili yake ni wapi huyu, inavyoonekana anaweza hata sio Tanzania, maana yake hatujaona kwenye video nyingine yoyote. Hii ndio video ya kwanza tunamuona kwa hapa nchini Tanzania, lakini uzoefu aliokuwa nao inaonekana kabisa huyu amecheza video nyingi, yani hii video sio ya kwanza, yani ana uzoefu na hii kazi, yani anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo ukiangalia tu utagundua ubunifu na uzoefu wa kazi hii anaifahamu, sio kwamba tu yule ambaye umemchukua leo angeweza kusumbua kidogo, lakini alivyojiachia kwanza, anaonekana hizi dancing lazima uwe unaweza kuzicheza, yani lazima uwe mkali wa kuzicheza. Bwana, hii ni Msasa Media. Nilikuwa najaribu kukuelekeza kidogo kuhusiana na video yake Rayvanny, lakini kumbuka hii video bwana imefanyika hapa nchini Tanzania. Bwana, hii ni Msasa Media, ulikuwa na mimi KEVOOHARD, na chukuomba subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia tuko na website www.msasaonline.co. Bana, Msasa kisasa zaidi.